Jopo la mawakili wa mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina limefungua kesi tatu za kikatiba Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam, ikiwamo kupinga uamuzi uliomsimamisha kuhudhuria vikao 15 vya Bunge. Kesi hiyo imefunguliwa dhidi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa sasa ni Dr. Tulia Ackson na Mwanasheria Mkuu wa Serikali Dr. Eliezer Feleshi. Kwa mujibu wa mawakili hao, adhabu hiyo dhidi ya mteja wao ni kinyume cha sheria za kanuni za Bunge. Hivyo mmoja wa mawakili hao wanaodaiwa kuwa 100 watakaomwakilisha Mpina, Edson Kilatu, amesema kesi nyingine dhidi ya walalamikiwa wanane akipinga anachodai uagizaji sukari nje ya nchi kinyume cha sheria. Walalamikiwa katika kesi hiyo ni Waziri wa Kilimo ambaye hivi sasa ni Hussein Bashe, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba, Kamishna wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na waliosalia ni kampuni zilizopewa vibali vya kuagiza sukari ikidaiwa ni kinyume cha sheria. Ikumbukwe kuwa Mpina alisimamishwa bungeni Julai 19 mwaka 2024 kwa kile kilichoitwa kuingilia madaraka ya spika wa bunge kwa kuwasilisha ushahidi wa tuhuma zake kuhusu waziri wa kilimo Hussein Bashe kulidanganya bunge mbele ya vyombo vya habari kabla ya uamuzi wa spika. Mimi ni Ezra Mangoka na hii ni Ambwene Online TV.